Yo man, hii news kubwa kuliko mwanangu kutoka pande za Bongo, na story ya kwanza inamhusu Christian Bella Obama. Zama sauti bana, amepiga story na E News ya EAST Africa TV na kutetea bana uvumi ambao unazungumzwa sana na wabongo kwamba Wakongo ni watu ambao wana wanawake wengi sana, hawezi kukaa na mwanamke mmoja. Christian Bella amesema kwamba si kweli, but hata yeye ndo mfano wa kuigwa, ana mwanamke mmoja ambaye pia amezaa naye watoto wote, you know man. Sana piga hiyo story kupitia E News ya East Africa TV, Christian Bella Obama.
Kuna watoto waga unawapost kwenye Instagram yako, unaonekana upo nao hapa Tanzania, lakini pia kuna mtoto wako mwingine alipozaliwaga, nakumbuka mwaka 2012 11, yeah, ulienda Ulaya kwa ajili ya yeye kuzaliwa, kumwangalia na nini. Mama ni yupi sasa? Ni yule wa Ulaya au kuna mama mwingine huku Tanzania?
Ni mama yule yule, watoto watatu, mama moja wa Ulaya.
Kwa hiyo una mwanamke mmoja
Hii ni sio sehemu za nani za udaku juu eh? Sasa wewe umeniuliza swali nimekujibu. Wewe unataka nijibu nini na wanawake wengi au? Nimekwambia watoto wangu wote mama moja na mke moja. Nimezaa na mke moja.
bado yupo Ulaya?
Hii bado yuko Ulaya. Watoto wasi wako kule wanaishi kule.
Wote watatu wanaishi kule Ulaya.
Yeah.
Msimu huu wa Christmas hauna time yoyote ya kwenda kuwasalimia?
Natafuta hela niwapelekee hela.
Kwa hiyo tutaenda tukiwa na
Kwa hiyo no, nakwaga no, ratiba yangu ni hivi. Sio okay, ni msemo tu nimesema, lakini kwenye mwaka nimepanga ratiba yangu na kwa na ratiba. Mwezi wa kwanza mpaka wa pili hivi naendaga kuwaona. Ikifika mwezi wa sita wao wanakuja Tanzania. Kwa hiyo nimeigawa hivi kwa sababu kazi zangu hairuhusu muda wote niwe kule. Kwa sababu nikienda kule naenda kama kupumzika na kaa na familia. Kwa hiyo ikiwa mwezi wa kwanza kama mfano Disemba ikiisha mwezi wa kwanza lazima niende kwa kule. Nikimaliza kule wao wanakujaga huko kwenye likizo mwezi wa sita na wao wanakuja huko wanakaa kidogo mwezi, miezi miwili wanaondoka. Wanarudi shule.
Bella uko vizuri.
Mungu atakusaidia.
Kiaga Wakongwe yani mwanamke mmoja aga hatoshi yani.
Kila mtu no, hii ni msemo tu, lakini haimaanishi kwamba ukisema watoto wa Iringa wanakula mbwa kwamba inamaanisha kwamba watu wote wa Iringa wanakula mbwa, si ndio? Kwa hiyo wakisema kwamba migebuka iko Kigoma, haijalishi kwamba nani ule watu wote wanakula migebuka, wengine wali migebuka. Kwa Mtwara wanakula panya, lakini utakuta yeye hali panya. Wewe unakula panya?
Sijawahi kula panya.
Umeona sasa?
Kula panya.
Kwa hiyo wanaposema kwamba Mkongo sio na nini na nini, haijalishi kwamba wote ndio wako hivyo.
Wanawake sita, watoto 20.
Wakisema kwamba Wanigeria matapeli, haijalishi kama wote ni matapeli, ili inakuwa misemo tu. Kwa hiyo usijudge ukaona kwa mtu mmoja, wawili, watatu wakifanya jambo, wanasema Wasauzi wako hivi, Wakenya wako hivi, lakini haikuwagi kweli kwamba watu wote ndio wanakuwa hivyo.